Siku ya leo bana, tunajua kabisa kuwa gemu imeanza majira fulani hivi ya saa 12:30, gemu ya Simba pamoja na Namungo. Gemu hii pia ilikuwa na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yametokea. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunajua Yanga walivyocheza na Singida Black Stars, watu walizungumza mengi kuwa ni mtu na mdogo wake wamecheza, lakini wamepeana pointi 3. Lakini siku ya leo Namungo ameingia uwanjani, amejipanga vizuri, Mgunda akiwa amesimamia game vizuri sana. Lakini ukija kuangalia kwa haraka haraka, Namungo pia wamepambana kuhakikisha kuwa wanaweza kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja, wamepambana kweli kweli, lakini ukweli ni kwamba refa kama refa yeye ameangalia kwa jicho lake pia, bwana ameharibu game. Huo ndo ukweli ambao hupo, kwa sababu ukicheki red card ambayo ameitoa imewaathiri moja kwa moja ndugu zetu Namungo, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kuanzia kipindi cha kwanza wapewe red card, imewaathiri kubwa sana. Tukio hili la red card alijaliona kwenye ligi yetu tu, tukiangalia kule kwa ndugu zetu La Liga moja kwa moja, wao kama wao pia juzi kati ilitokea red card ambayo alipewa Jude Bellingham wa Real Madrid wakati wanacheza na Osasuna. Ilikuwa bonge moja ya game ambayo ni ngumu sana, lakini red card ambayo ilitoka kule ilikuwa na utata kidogo, kwa sababu refa alimpa ndugu yetu Jude Bellingham red card wakati anajua kabisa kuwa sio tukio lolote amelifanya, lakini maneno alisema kuwa amemtukana, sasa ndo akampa red card. Ukiona hatua ambayo imechukuliwa kwa shirikisho la soka pale la La Liga, moja kwa moja pia wao kama wao wamempiga michezo 12. Sasa tukiwaonyesha na tukio ambalo limetokea kwa siku ya leo pale Namungo pale, ukiangalia uwanja wao nyumbani, lakini wamepewa red card ambayo ina utata mkubwa sana na watu wanazidi kujiuliza kuwa limekuwaje ili swala likatokea. Refa ametoa penalty 3 kwenye mechi moja. Kwa haraka haraka unaweza kujiuliza, je, penalty ya kwanza ilikuwa penalty? Hapana, ilikuwa penalty. Penalty ya pili pia ina maswali mengi sana. Je, ni penalty? Goli la tatu ndo tunaweza kushukuru kuwa hili ni goli, lakini penalty zote tatu ukiziangalia kwa haraka haraka maswali yanakuwa ni mengi kuwa namna gani ambavyo tunahitaji kuwa na VAR kwenye ligi yetu ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Ukweli ni kwamba lazima tuwe na VAR ili tuweze kuhakikisha kuwa ligi iondoe utata. Tumeona Simba michezo takribani kama 10 yote pia wanapewa penalty za kupewa, na ukweli ndio huo. Hata tukizungumza wapi TFF wanaona, lakini sio hivyo. Nadhani kuwa hata Kasongo mwenyewe, Almas Kasongo pia analiona hili swala, anabidi alichukulia hatua ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Swala la mpira linazidi kuwaumiza wengi na wengi wanajiuliza why penalties zitoke kwenye uwanja na kwa nini hii utokee. Unajua haya ni maswali ambayo yanaulizwa na watu wengi sana, wanatamani kupata suluhisho ili wafahamu kitu gani ambacho kina happen kitaa hichi cha mpira. Lakini ili swala pia litamaliza utata pale ambapo tutaona wasemaji wakizungumza, tunaona wanatumia barua na kuchukuliwa hatua kuwa wanaharibu maadili ya ligi, lazima wanyamaze. Lakini ukweli ni kwamba ukweli unauma hata kama utafungiwa, lakini pale ambapo unazungumza kitu cha kweli kionekane kuwa ni kweli. Unajua kuna wakati sheria zimewekwa ili zivunjwe pia, kuna muda ambapo anahitajika watu wazungumze. Tumeona Yanga walizungumza swala la refa, barua ikatumwa kwa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, akatumia barua. Lakini tunakuja kuangalia tena tukio lingine ambalo wazee pia wamekuja wakazungumza jana kuhusiana na swala ambalo wako nalo. Lakini ukija kuangalia kwa haraka haraka Simba nao pia wamezungumza mswala wa kadha kadha, lakini bado barua haijatoka kwa upande wao. Lakini hili swala la refa lazima kuna mtu atafungiwa tu kwa hali na mali, kwa namna ambavyo naona. Lakini pia sheria ni kali sana sasa hivi, kama kocha akikataa kuhojiwa inachukuliwa sheria pia mkononi, anaitwa kwenye maadili, anahojiwa kwa nini hujaenda kuhojiwa na vitu kama hivyo. Sheria kama hizo ni nzuri sana, zinaweza kukuza ligi, lakini kuna wakati pia kocha kama Mgunda ukimwambia aende kuzungumza na waandishi wa habari wakati amefanyiwa kitu kama hichi, kuna namna panic inakuwa imeongezeka kidogo. Kwa hiyo lazima TFF pia waliangalia hili swala, kama VAR ikifika kwa wakati tamaliza utata. Lakini utata huo umekuwa mkubwa sana kwenye mechi ya leo, imekuwa ni maumivu makubwa. Penalti 3, ushindi ni magoli 3-0. Ndugu zetu Namungo wanalala chali, lakini wameharibiwa mchezo dakika za 30 na kitu hapo. Siku